Michezo hizo ni burudani ambazo zinapatikana hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mechi ya Mzizima Dabi, mechi ambayo inatarajiwa kuanza majira yale ya saa 1 kamili kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo wanashuhudia mashabiki wa klabu ya Simba, jezi nyekundu hapa nje tayari zimekwisha kuwasili, wakiwa wanasubiri tu ule muda rasmi wa mageti kuweza kufunguliwa na wao kuingia ndani ya uwanja na kwenda kuishuhudia dabi hiyo ya Mzizima ambayo inawakutanisha Simba na Azam FC. Lakini kabla ya hayo, warembo wangu, mimi nataka niwape habari njema. Nyinyi bwana, si mnasafirishaga mizigo? Yaani kwa mfano wewe, mama yuko wapi mama?
Mkoani.
Yuko mkoani. Sasa unataka umtumie doti za kanga. Labda umemfungia kimzigo fulani hivi, umemwekea doti za kanga, vijora, labda kwa ajili ya siku kuu au kwa ajili tu ya zawadi kwa mama. Nataka nikuambie sehemu ambayo utasafirisha mzigo wako na itafika kwa usalama. Sehemu hiyo ni Pax Transportation Service, unaweza kawaita PTS. Hawa ni mahodari wa kusafirisha mizigo mikoa yote ya Tanzania. Yaani kama unataka mzigo wako ufike kwa usalama, basi wasiliana na PTS kwa ajili ya mzigo wako kufika salama. Na nikutajie ofisi zinapopatikana?
Sawa, nitajie.
Nikutajie. Ofisi zinapatikana Mwenge pale karibu na kituo cha mabasi, lakini pia Kariakoo mtaa wa Muhonda. Ukifika hapo utapata huduma hiyo kutoka PTS. Hebu wataje PTS kiboko usafirishaji?
PTS kiboko ya usafirishaji.
Na utasafirisha mizigo bila shaka.
Bila shaka, kwa sababu mama yangu yupo mkoani na mtumiaga mizigo ya hapa na pale, lazima nikatume mzigo.
Sawa.
Ukizingatia Ramadhani hii ipo, lazima nitume chochote.
Inafika. Nipe tano kabisa. Tuende hili jambo ambalo liko hapa leo hii. Umefika saa ngapi? Najua ni kali kweli kweli.
Aise, nimewahi kufika leo kama saa 5, tumefika saa 5 Saa 5.
Saa 5. Saa 5.
Saa 5.
Ukiangalia saa yangu kama saa 7 hivi. Mna masaa kama mawili matatu.
Tumefika saa 5 hapa, tumewahi, yani tumejaribu kuwahi ili tuje tujaze uwanja. Tuko serious na Simba yetu.
Na kuwahi huku unaona matokeo ya mnyama kwenda kupata alama kwenye mchezo wa leo.
Nayaona matokeo. Alama 3 tunazo tayari hadi dakika hii.
Azam FC naye amejipanga.
Ajipange na sisi tumejipanga pia.
Huyu Azam wanasema kuna yule
Kama unavyoona Simba tuna kama mechi ngapi huko hatujapoteza. Kwa hiyo moto bado unaendelea kuwaka.
wanasema kule Azam pale kuna mchezaji hatari kweli kweli, mzee wa kupindua pindua, anaitwa Feitoto. Muogope?
Hapana. Kwanza Feitoto ni nani? Simjui.
Haumfahamu.
Simfahamu.
Ila nyota yako ndo unaowajua.
Nawajua.
Hebu nitajie hapo wawili watatu.
Wa kwanza Ahoua.
We.
Bila kumsahau Chasambi, Ateba, bila kumsahau golikipa wangu
Pin pin. Au anaitwa nani?
kama kawa. Haipiti chochote pale. Upepo wenyewe unadakwa.
Hapo golini. So anasema kwamba ana magoli ya mbali anafungwa sana.
Lini uliona?
Anachomesha.
Lini?
Pigiwa mbali anafungwa.
Lini? Lini? Lini alifungwa? Lini? Golikipa tunaye anadaka hadi upepo.
Na leo
Hadi shida za watu, sio upepo tu.
huyo Pin Pin.
Hadi shida za watu anadaka.
Kwa kama mimi nina tatizo langu
Peleka pale zinadakwa.
kwa Kamara.
Kabisa, zinatatuliwa. Zinatatuliwa kabisa bila shida yoyote.
Na leo hapa hamna Azam wakijichanganya wanakula.
Wanaweza wakalamba 5.
Na bwana.
Wanalamba. Wanalamba kama tunavyolamba ukwaju. 5.
Tano. Azam muda huo wamesimama.
Wanacheza.
Hizo tano zitafungwa na nani na nani? Hebu nidodose, maana inaonekana kama umeshachungulia hivi ukaona.
Sijachungulia. Ahoua atafunga.
Atafunga mbili.
Ahoua atafunga 2. Haya, kama ulivyosikia.
Mawili hayo.
Chasambi atafunga.
Ateba atafunga moja.
Ateba, usimsahau Mpanzu.
We kibisawala.
Maisha hiyo.
Tayari.
Tayari.
Watani zenu Yanga wanawapa pressure kiasi gani? Kwa sababu ndio wapo kileleni pale.
Hapana, wako kileleni wapi? Tuna mechi ngapi hatujacheza sisi? Tuna vipolo vingapi? Viwili. Kwa hiyo tukimaliza hivyo vipolo viwili, tukishamaliza hivyo vipolo viwili mtutafute.
Kwa
Mtuulize kwamba tuna pressure ama hatuna.
ile ni nafasi tu ya kwa muda.
Kwa muda, yani kama status ile. Kwa hiyo ewa masaa 24.
Watatoka.
Na
Cha kumwambia kocha wa Simba leo hii. Anakutazama kupitia Mpenja TV.
kocha wa Simba cha kumwambia aipangilie tu timu yetu kama anavyoipangilia siku zote, na tunampenda, tunazidi kumpenda, tunampenda sana. Yeye ndo anafanya Simba inawaka.
Cha kuambia pia mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani hawana mpango wa kufika uwanjani.
Wanyanyuke jamani, wanyanyuke waje wajaze uwanja. Mashabiki wenzangu, mnyanyuke mje mjaze uwanja kama mnavyotuona sisi tumejitahidi kuwahi. Wanyanyuke na muda bado unaruhusu saa hizi, muda bado unaruhusu
Partner ana vibe kweli kweli.
sana sana.
Yaani una vibe uko uwanjani patatosha kweli.
Yaani vibe nililonalo natamani ningefunguliwa sasa hivi geti nikaingia.
Uingie ndani.
Maana na vibe la kutosha. Yaani kuja unajua leo nimenyanyuka saa ngapi kitandani? Saa 12.
Kwa sababu ya kuja kumwangalia Simba.
Yaani wewe acha saa 12.
Na umetokea wapi?
Kwanza hatujalala.
Yaani usema kweli tu leo sijalala. Mashabiki zangu wa Simba leo sijalala. Yaani nilikuwa naamka naota Ateba anafunga, naota Mpanzu anafunga, naota nashtuka nasema vipi mbona haya magoli mbona atanishinda? Saa 12 kwa nimenyanyuka kitandani. Maji yako wapi bafuni? Kiatu kwa Mkapa.
Twende uwanjani.
Kama unavyotuona tumewahi.
Na umejiandaa kwa ajili ya kushangilia, maana kuja na vuvuzela uwanjani sio swala dogo.
Unajua hadi tumenunua vuvuzela tumekuja nalo, ina maana ushindi wetu ni uhakika. Hatuna ushindi wa mashaka mashaka.
Wambambamba.
Sisi tunajiamini, tunajiamini.
Nimejiandaa. Unajua sasa hivi timu yangu ya Simba nzuri sana. Ukiangalia kwa mbali kocha wetu mzuri na anapangilia timu nzuri, wachezaji wazuri. Kwa hiyo nina uhakika ushindi tutapata.
Hebu nipangie kikosi ambacho natamani kianze chini ya kocha Fadlu Davids leo hii. Kama nimekuona mtaalamu.
Leo mimi hapa kwani kikosi kitakachoanza
Unachotamani yani inaweza kocha akawa na mipango yake lakini wewe una matamanio yako, si ndio?
nachotamani anze Ahoua, Mpanzu, Ateba, Mavambo, usisahau langoni
Wewe.
Shabalala.
Pipi Kamara, Shabalala. Yaani Zimbwe ni muhimu. Wewe unataka wewe chuma kile, unataka kibaki nje, utakula kichwa.
Yaani waanza
Usinigonge kichwa tafadhali.
Utakula kichwa, abaki.
anakukwaza huyo.
Yaani kwanza akianza kusema hivi Shabalala baki nje ataingia nani?
Eti.
Sawa, pale Shabalala akiingia Kapombe, yani Kapombe yani lazima aingie. Lazima aingie. Kikosi cha kwanza chote kitaingia, kilichotaja chote. Ushindi lazima. Alafu Azam asija akajisahau sana, maana kule kwao Zanzibar tulimpiga 2. Je, hapa kwa Mkapa sisi wazoefu atakula 3. Mimi kwa maoni yangu 3.
Alafu mbona wana Simba kama mnajiamini sana?
Lazima tujiamini.
Yaani unajua nini? Katika maisha ujiamini. Yaani toa uoga ujiamini. Timu yangu mimi nzuri, lazima nijiamini moja kwa moja.
Ala, umejipanga. Mwambie semaji bwana yeye wana Simba tuko uwanjani hapa. Alafu muombee na yule shabiki ambaye hana mpango wa kufika uwanjani.
Natamani hapa sasa hivi ulivyosema tu semaji. Natamani hata semaji wangu angekuwa hapa hivi naongea hivi ananisikia.
Umfanyaje?
Unampenda, yeye ndo anafanya Simba inachangamka.
Nampenda sana, yani nampenda sana. Yaani kwa siku nisipomwangalia mara 7 silali.
Ahmed Ali.
Ahmed Ally nampenda.
Yaani unakuta tuna stress, tukimwangalia stress zinakata.
Yaani kwa siku nikimwangalia tu yeye, mimi nikimwangalia yeye hata kama sijala na shiba.
Hebu mwambie hapa Ahmed Ali. Mwambie Ahmed Ally bwana, mimi nikikuangalia semaji.
Jamani, Ahmed Ally msemaji wangu nakupenda sana. Usema ukweli kila siku wago unanifurahisha. Mimi hata nisipokula ukiongea we mimi nashiba. Natamani uwe miaka, miaka na miaka uwe Simba, nizae watoto, wajukuu. Yaani uwepo pale pale wewe msemaji wa miaka nenda rudi, uwe pale pale.
Asiondoke.
Yaani unanifurahisha sana.
Sawa, semaji msikivu na amesikia. Unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Sala.
Dada Sara we. Umetokea wapi dada Sara?
Hapa nimetokea zangu Tandika. Ona please hapo.